STARA, kwanza mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe siku ya leo.
Asante.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mishe zinaenda.
Zinaenda.
Naona ulivyonyanyua watu kutoka kwenye viti mpaka uwanjani.
Ndio.
Ulitegemea hilo?
Kwa kweli sikutegemea kama watanyanyuka watakuja, lakini nilitegemea wapenzi wangu watakuwa leo wamefika kwa wingi tayari kabisa kuenjoy show.
Kulingana na umri wako nilivyokuangalia na ile vocal ulivyokuwa unaitoa pale, nilijua utashindwa, lakini unatoa sauti toka
Na niseme asante Mungu, maanake yeye ndio aliyenibariki.
kwenye tamasha hili unahusika kama nimejua kwamba ni katibu.
Ni katibu.
Ulipopewa idea na kupewa jukumu la uongozi, ulilipokeaje?
Kiukweli mimi moyo wangu ulikuwa safi sana, kwa sababu sisi tunapokuwa tumeshakuwa watu wazima ni vizuri sana tukaja pamoja tukashikana mkono, kwa sababu kuna mwingine na yeye anapitia hili anapitia lile. Kwangu mimi yani roho safi kabisa, nikasema I have to, yani wacha na mimi ni play part yangu kuweza kuona tunatokaje wote. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa una amani, uko safi, nikasema basi mimi nitashika hili jukumu mwanzo mwisho, vyovyote vile itakavyokuwa.
Nimeona mashabiki zako walivyokuwa wanafurahia mziki wako. Vipi kwa sasa hivi, uko tayari kuandaa mziki mpya kwa ajili kuwafurahisha mashabiki zako?
Miziki ipo tayari na baada ya ile tamasha tu inaenda hewani. Kwa hiyo ndio maana tunasema tamasha la Legends 70 juu ya jukwaa moja kwa umoja na kufungua fursa. Kwa hiyo ina maana kutoka hapa tayari kuna kitu kipya kimezalika, na si mimi tu, lakini natoa wito pia kwa wote ambao wameperform leo. Sasa kila mtu aanze kuiangalia fursa kwamba sasa ni muda wa kutoa kazi, ni muda wa kupeleka sokoni, ni muda wa kukaa kwenye mitandao, ni muda wa kusimama na kufanya tena.
Unaona mziki wa Bongo Flava sasa hivi ulivyokuwa juu, hauna wasiwasi wa kusema kwamba nikitoa mziki wangu utakubalika kweli, kwa sababu kwa sasa hivi kuna vizazi vipya vinatoa mziki mzuri? Kwako wewe hofu hauna?
Hapana, sina hofu kwa sababu mimi ni mwanamuziki, na inawezekana maswali kama hayo anayeuliza ni mtu ambaye hayuko kwenye game. Mziki ni do re mi fa sol la ti do, na ndio maana kuna wanaoandika, kuna wanao produce, kuna wanaoimba. Basi kama ikifika mahali nikaona mimi labda kuandika nataka cha sasa hivi kilichopo, nitamtafuta mwandishi ataandika, na nikiingia studio kule ndio kiwanda changu. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana.
Shukrani.